Naam, tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi wa Kenya Kwanza kusitisha mazungumzo kuhusu ni nani atakayemrithi Rais William Ruto atakapostaafu, akisema nguvu hizo zinastahili kulenga maendeleo. Matamshi yake yanajiri huku ikiwa bayana kwamba kuna msukosuko Mlima Kenya kuhusu ubabe wa kisiasa baada ya kundi la viongozi kutoka Murang'a kumpendekeza mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kwa safari ya Ikulu. Chemutai Goin ana taarifa hiyo kwa kina.
Huku ikiwa bayana kuwa kuna wimbi la mabadiliko linalovuma na kutikisa eneo la Mlima Kenya, hasa ubabe wa viongozi ukishika kasi, viongozi wachanga wakimezea mate nyadhifa za juu. Baadhi ya viongozi wa eneo hilo wamejitokeza kueleza msimamo wao, duru zikiarifu kuwa japo naibu rais Rigathi Gachagua anatajwa kuwa kiongozi wa eneo hilo, kuna wale wanaosema amekosa kuangazia masuala ambayo ni kero kwa eneo hilo.
By virtue of his position, is the leader of the mountain. Any other thought is far-fetched. Being the chairman of budget, that is an honorable position. And we really congratulate Honorable Ndindi Nyoro for that position, and he is executing it as he should. Kimani Ichung'wah is the majority leader. That's a wonderful position. We congratulate for him. But they are yet, those are all positions that are below the deputy president. So for now, and as a community, I think I need to tell our people, it's no time to agitate in the kind of way we saw.
Naibu rais akionekana kuwafokea baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya ambao hivi majuzi walimuunga mkono mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kama aliye bora zaidi kumrithi Rais Ruto atakapokamilisha muhula wake.
Rais amechaguliwa mwaka uliopita. Wengine wameanza kuongea ati vile watarithi huyu rais na ni mwaka moja. Wanataka kumgawa akiwa uhai. Si wangoje. Saa hii ni mambo ya kuongea mambo ya kurithi rais. Hii ni wakati ya kazi.
Naye akishikilia kuwa japo siasa za urithi zinashika kasi, ni bora kwa viongozi kuhudumia Wakenya kabla ya kuangazia masuala yanayowahusu.
Mambo ingine yale mko na maneno huko mbele mtaongea huko baadaye. Wakati huu rais na sisi wote we are focused kwa mambo ya service delivery, mambo ya kujenga barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya watoto kusoma. Hiyo ndio kazi ambaye iko mbele yetu. Sisi tumechaguliwa juzi, hatuwezi ongea mambo ya uchaguzi saa hii.
Siasa hizi za ubabe zinatarajiwa kuchacha katika siku zijazo. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.